Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga, niko hapa Jacaranda. Nasikia watu wananitishia, lakini mimi nakaa Jacaranda. Mwanaume anakufia nje. Sisi kama Waluhya huwa tunasema ukiona mwanaume amegonjeka hapo hali mahututi, ukiona mwanaume amekufia bedroom, yeye si mwanaume ama yeye sio Mluhya original. Mluhya original anakufia kwa sitting room. Na mimi kama Nuru Okanga, mimi ndio Martin Shikuku wa Western. Naona watu wananitishia, wananipigia simu, wanasema wewe umeona venye Rigathi Gachagua amefanyiwa. Mimi nataka niambie hii government, hii government hii, hii government hii, hii government hii, hii government, tafadhali, hii government ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Na mimi siogopi, mimi najua siku moja nitakufa, but ile kitu mmefanyia Rigathi Gachagua, ile kitu mmefanyia Rigathi Gachagua, Geoffrey Rigathi Gachagua, ni kitu mbaya, ni kitu mbaya. Deep state, hata kama nyinyi mko kwa power, siku moja mjue jinsi mnafanya hivyo, hamwezi jua 2027 nani ataingia. Niko na mambo matatu nataka niambie Wakenya. Kenya ingepata president kama wa Tanzania Magufuli, ambaye wazungu waliua wakasema ni corona, Kenya ingekuwa sawa. Tunajua, si hata hatujui. Magufuli alikufa kwa sababu ya msimamo yake kali, mkaua wazungu. Kumbavu nyinyi wazungu, kumanina zenyu. Mkiona hapa Afrika president anataka kutengeneza nchi yake, mnamtafuta mpaka mnaua. Magufuli hapa Tanzania, Tanzania ilikuwa imenyoroka, mkapiga mapanga le mapanga le, mkapiga mapanga le Magufuli. Mnataka mtu wa kuwabembeleza ati mkisema mkileta proposal mnasema ati mwanaume kwa wanaume waoane, anaweka signature. Juzi tumeona pastor ametomba mtu matako, pastor mzima, pastor amekula mtu matako, pastor na kona kanisa. Alafu mnasema hii ndio Kenya mnataka tukae. Nataka niambie wa Kenya, mimi kama Nuru Okanga, I'm the man. Mimi ni mwanaume, nilitahiriwa saa 2 na dakika 30, saa 2 asubuhi, jua ikwaka na 30 minutes. Nataka niambie wa Kenya, mimi kama Nuru Okanga siwezi wa let down. Na wapenda wa Kenya, nikikufa mkuje matanga kwa wingi. Hiyo ndio kitu ya kwanza, kwa sababu hii government jinsi inafanya Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua ako na security ya kutosha. Tafadhali mkisikia nimeenda ni hii government. Nimeona masimu mingi sana, mpaka mtu mwenye ajui kuandika jina yake Gaucho ananipigia mimi kuniambia atanipiga risasi. Gaucho kumbafu, mkundu ya mama yako Gaucho kumbafu, makende, mtu mwenye hata hana mtoto. Mimi niko na mtoto naitwa baba. Mimi ni baba watoto wangapi? Wawili. Nataka niambie government, ile kitu mnaendeleza kwa hii Kenya ni kitu mbaya. Na nataka niambie watu wa Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, mnaona venye Gachagua anafanya. Tumeona Wamuchomba pia anatafutwa, Wamuchomba mwenye anasimama na ukweli, Wamuchomba, Rigathi Gachagua, Babu Owino, wale watu tuko opposition, tuko na shida. Hatuko opposition, unawekewa dhambi, unatishiwa, unaambiwa, unaelekezwa. Siwezi pangwa na government ya William Samoei Ruto. Mniue, mniue nione mbingu. Siko tayari kusupport hii government. Nimeona baadhi ya wabunge wa ODM wananipigia kunitishia, fanyeni venye mnataka. Siko tayari, siko tayari, siko tayari. Mimi niko opposition, wananchi wanaumia. Ruto badilisha education, Ruto shaifanye.
Ajira kwa vijana hakuna, vijana hawana kazi. Unataka tukusupport na vijana hawana kazi. Wewe unasema ati unga imefika 150. Hiyo pesa hata unga ifike 40 bob, kuna mtu atalala njaa. Hakuna pesa, umepora yote. Na niambie zile embassy ziko hapa Kenya, embassy ya Amerika, embassy ya China, embassy ya Dubai, embassy ya Ethiopia, embassy ya Somalia, embassy, kila embassy iko hapa Kenya. Msiingilie siasa yetu. Mnalipa mshahara, sisi tunalipa nini? Tafadhali naomba William Samoei Ruto, kuongea kwako ni kuzuri, lakini kutenda, wachana na Kimani Wamuchomba, wachana na Wamuchomba, wachana na Wamuchomba, wachana na Gachagua, wachana na Babu Owino, Babu Owino, wachana na Babu Owino, Ruto, Ruto, wachana na Natembeya, wachana na Natembeya, Natembeya, wachana na Natembeya, wachana na Natembeya. Ukiguza Natembeya umeguza Mluya, ukiguza Natembeya Ruto, wachana na Natembeya. George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, wachana na George Natembeya. Namalizia, nchi yetu ya Kenya inataka kurudi enzi za Moi, kata enzi za Moi. Moi ndiye alikuwa anaua watu. Ukiongea unaenda, ukiongea unaenda. Watu wa Mount Kenya mkumbuke Matiba alipitia nini? Matiba, sisi Waluhya, Martin Shikuku aliuliwa aje? Mimi ndio Martin Shikuku, mimi ndio Martin Shikuku na Gachagua ndio Matiba, na tubembelezi mtu 2027 mupende msipende, Ruto nyumbani. Na malizia kwa kusema hivi, Raila Amolo Odinga 2027 usiunge hii government mkono. Toka, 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 toka. Tunaumia baba, baba tunaumia, baba tunaumia, Odinga tunaumia, Raila tunaumia, Raila Odinga tunaumia. Baba, wewe ni mtetezi wetu. Hata kupata 50 bob imekuwa ni shida, shida juu ya shida. Mumefanya Rigathi Gachagua vibaya kwa kanisa. Ati Ruto ndio watu wa Mount Kenya wakichagua akiwa pastor, bishop mwenye anafunga na kuomba. Leo hii watu wanatuma kwa makanisa kupiga viongozi. Wachana na Rigathi Gachagua. Wacha Rigathi Gachagua aongee mambo yake. Demokrasi inakuruhusu, inaruhusu. Rigathi Gachagua, usiogope, usiogope. Gachagua, ongea, tuko nyuma yako. Sisi kama Waluhya, mtuue sisi wote. Nimekasirika. Leo ni siku ya Jumapili, siku ya Sabato, watu kwenda kuabudu. Ati watu wanatumwa mari Rigathi Gachagua amekuwa kumharibia Rigathi Gachagua. Watu wa Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, atherere, atherere. Ruto amekuwa huko juzi, amejua barabara zote, anatajwa barabara wa Kikuyu anasema anaenda kule Western anasema Msangarire, tutakula Msangarire. Sisi in Western tunatambua George Natembeya, Mudavadi nyumbani, Wetangula nyumbani. Sisi hatutaki kuona Mudavadi na Wetangula kwa siasa ya 2027. Mudavadi na Wetangula back and go home. Mudavadi aende Bungoma, Mudavadi aende Vihiga. Hatutaki makateli kunyanyasa Waluhya. Na mimi naongea kama Nuru Okanga, niko na makende mbili.
Na kila mwanaume ako na makende mbili. Kuna mtu anaweza tishia mimi ati wewe ni president, ati wewe sijui unajiita Koome, ati sijui unajiita mkuu wa majeshi, takataka. Mimi ndio nakulipa mshahara, wewe mkuu wa majeshi. Juzi tumeona mkubwa wa maaskari akiwa kwa siasa anahutubia wananchi. Wewe. And my name is Nuru Maloba Okanga from Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, be elected 2027. Thank you.